Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilisumbuliwa na magonjwa kwa muda mrefu. Tangu mwaka 2013 nilipatwa na changamoto inaitwa ya sukari na presha nikiwa nchini Burundi. Nimerudi nikiwa na hali mbaya, hata kwenye gari walisania sitafika Tanzania. Nimefika hapa, tumehangaika na madawa ya hospitali, maombi na kila aina ya eneo tumepishana.
Ehe.
Matokeo hayajapatikana kwa huo muda wote. Ikafika sehemu nikabaki tu kama nilivyo, naenda kanisani kama kawaida, naenda tu hospitali kama kuna dawa za kutuliza na nini. Nikabanwa kwenye mambo ya uchumi, hakuna kitu, kila ninapokanyaga ninaonekana ni mchafu. Mafundi wenzangu wala hawanihitaji, yani hatuna maelewano, na kila ninachokipata hakifanyi chochote. Yani mimi ni mtu wa matatizo.
Toka hiyo 2013.
Kwa hiyo toka 2013 ni mtu wa matatizo. Formula ya maisha yangu imeharibika, mfumo wa wanangu kusoma ukaharibu. Lakini miezi miwili iliyopita nilikuwa naoga, wakati nimefungua redio wapo redio, ndio nikamsikia mheshimiwa anahubiri.
Nini sasa?
Kiukweli nilitoka na mapovu, sijafuta hata na taulo, nikaenda kwenye redio nikasimama. Kwa hali niliyokuwa nayo siku ile, nilikuwa naumwa sana miguu, kichwa, kiuno, yani mtu ovyo.
Ngoja kwanza. Wewe ulifungulia tu redio ukaiacha.
Nikaiacha, nikawa unahubiri.
Ndio baadaye ukasikia kipindi chako. Na ubiri nini?
Katika kuhubiri ukasema mtu ashike redio.
Eh.
Ukweli nilisogea nikashika redio na mapovu.
Umeelewa?
Ukashika redio ukafanya maombi. Ukweli nilijisikia kitu kama kwikwi, kwa sababu nilikuwa sili kitu chochote, labda pengine ni kila najisikia kama nimemeza kamba tumboni, yaani nakula vitu kama uji, mboga mboga tu hizi, lakini sili ugali wala wali sili.
Yaani ulikuwa hauli kitu. Kwa nini ulikuwa uliwali ugali?
Ni kila najisikia kiungulia kikali tumboni, kunawaka moto mpaka miguu. Sina amani, sina furaha. Nikitembea nikienda mbele kama narudi nyuma, yaani hapa pale naweza nikachukua hata dakika 20 sifiki kwenda tu pale, yaani mwisho wa kanisa naweza nikachukua dakika 20, kwa sababu mwisho wa siku imefika hata kazini wananichukia nguvu una nimekuwa kama yani ni mtu wa ajabu sana, nimeteseka kweli.
Kutoka hapa mpaka pale mwisho. Mwisho wa kanisa pale. Ndio.
Sasa baada ya maombi yale
Baada ya kushika redio, baada ya maombi.
nikasikia kitu kama mnyoo, yani kama kunguruma kwa tumbo. Ghafla nikajisikia haja ndogo. Maana yake nilikuwa ninajisikia haja ndogo kila saa kila saa, yaani siwezi kulala usiku, naamka mara 8 au 10, mara 10 usiku. Ukienda kulala dakika 3 umeamka, yaani ukilala dakika 20 umeamka, mwili wote haufai, nimechoka. Nimefika hata nikipita sehemu jamaa wameshanikatia tamaa
Kwa maana unahisi unaweza kufa muda wote.
muda wote, na familia wamefika sehemu niondoke Dar es Salaam nirudi nyumbani kijijini, kwa sababu maisha yashakuwa
Kijijini. Yamekushinda magumu mjini.
maisha yamekuwa magumu, maana unachokitafuta hakionekaniki. Basi katika hali ile maombi yalipoisha, pale nilipokuwa nikajisikia joto kali, joto la ajabu. Nikakaa kitandani nimelala, sikula chochote. Asubuhi nimetafuta maji ya kunywa kwanza, alafu nikala chochote. Kila kitu nakionea hamu kula. Na habari ya tangu siku ile kujisaidia ovyo imekata, labda niwe natumia maji mengi. Na usiku naweza nikalala mpaka asubuhi, nimejisaidia mara moja mara mbili,
Wow. Mara 10 ile imepotea.
mara 10 imepotea.
Uliposhika tu redio ule usiku
Yaani niliposhika tu redio, ule moto wa miguu kutembea kama narudi nyuma umesha ndugu, umesha.
hamna tena. Umeisha.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwa hiyo mtumishi, kwa madhabahu hii Mungu azidi kuipa kibali, Mungu akuinue, wengine wazidi kupokea na kuponywa mbele.
Amen. Piga Yesu makofi. Ulipima sukari tena au kufuatilia?
Kwa kweli sijafuatilia bado, sijapima sukari. Ninafuata, lakini tangu ile siku nilianza kula kila kitu, sijasikia kupanda kwa sukari au kujisikia vibaya mdomoni kwangu, kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya, yani hata kila kitu ladha ya chakula kimepotea, yani kila hata maji ninapokunywa yamepotea.
Ehe. Eh. Na wewe sasa hivi unajiona?
Mimi niko vizuri, naiona vizuri.
Hii ladha unaiona? Pigia Yesu makofi.
Fika mwaka 2023 mke wangu akapata ujauzito, ujauzito ukaharibika. Tumekaa muda mfupi akashika tena mimba. Mimba hiyo ilikaa miaka 3.
Sasa hapo mimba ilikuwa inaonekana, ilikuwa inaonekana.
Mimba mzigo wa tumbo huku kule, lakini akienda hospitali hakuna kitu, ultrasound zinaonekana giza. Mimba iliyokaa miaka 3, nimalizie, imetoa watoto watatu na uvimbe ndani yake wakaonekana kwamba ni mtoto ambaye ameharibika. Kwa hiyo nina watoto wadogo watatu mapacha mpaka sasa hivi na miezi 8.
Wamezaliwa lini? Pigie Yesu makofi.
Azidi kutuinua.
Kwa mke wako akajifungua vizuri.
Kwa amejifungua vizuri
Kwa hiyo watoto walikaa tumboni miaka,
miaka 3,
wametoka watoto wangapi?
watatu, kiume wawili na wa kike mmoja.
Malizia.
Kwa hiyo niwasihi tu ndugu zangu kwamba mimi mwenzenu nimeingia kwenye ufukara kulingana na matatizo. Ndani ya miaka 4 watoto wangu wanasoma kwa shida, wanapata chakula kwa shida. Wakati nilikuwa na vitu vyote nimeuza kwa ajili ya kujikuza. Leo unatakiwa mtoto akamlipia ada shule, huna kazi, umelala nyumbani, unafanyaje? Unauza TV.
Naomba.
Huna kazi, utafanya nini? Unauza friji. Huna kazi, utafanya nini? Kuna ng'ombe huyu muuze. Huna kazi, utafanya nini? Kuna kiwanja, nenda kauze. Hayo yote hayatatui matatizo yako, matatizo yanazidi kupandana. Kwa hiyo tufike sehemu tumtegemee Mungu. Mwanadamu ni mzigo.
Mwenye ufahamu na afahamu. Nyosha mkono kwako. Nyosha mkono kwako. Sema Bwana Yesu, umemponya huyu mwanaume, umemponya sukari, umemponya presha, umesaidia afya yake, umemsaidia mke wake, umemsaidia mke wake, umempa watoto badala ya uvimbe, katika jina la Yesu. Tena Bwana Yesu, umemponya huyu mtu kwa redio tu. Mimi niko madhabahuni hapa, nisaidie zaidi. Upako unaoachilia kwake uje na kwangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Msaidie apokee, mtunze na watoto wake, tunze na familia yake, katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi.